Za mwisho tutajaribu kuangalia kiingilio, tunaangalia dalili za kuja kwa Yesu. Kuko dalili zinaonyesha. Tutaangalia kunyakuliwa kwa kanisa, ziki kubwa, miaka 7 hewani au paradiso, na kule ndio tutaona harusi ya mwana kondoo, taji kwa watakatifu, vyote viko ndani ya ile kunyakuliwa kwa kanisa. Tutaangalia, nishasema juu ya ziki kubwa. Eske nishasema juu ya ziki kubwa? Okay. Mpinga Kristo na alafu kuja kwa Yesu mara ya pili. Mule tuko na vile vita vya Armageddon. Tuna utawala wa miaka 1000 wa Yesu hapa duniani. Tutaona ufufuo wa wafu, vita vya Gogu na Magogu. Tuko na ufufuo wa wafu. Vingine haviandikwe pale, lakini niko najaribu tu kuwasomea. Tuko na kiti cha enzi kikubwa cheupe au hukumu ya mwisho, na mule ndio tunaona jehanamu na kadhalika, mbingu mpya na dunia mpya, na tunakuwa tunasema juu ya umilele na tunafanya conclusion. Bwana atusaidie sana. Hii ndiyo somo tutakuwa tunajifunza kwa wiki hii. Sina uhakika kwamba tutaimaliza yote, lakini nawaomba tuwe tunafika kwa wakati ili tuanze mbele na tuone kama tunaweza kufaulu kumaliza somo. Alafu tuanze introduction. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza, tunaona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo sura 1 na mstari wake wa kwanza. Bwana atusaidie sana. Pale tunapewa mwanzo wa dunia. Bwana atusaidie sana. Alafu katika kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza, Ufunuo 21 premier verset inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Bwana atusaidie. Eske munasikia? Biblia inasema juu ya mwanzo wa dunia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kinaitwa kitabu cha mwanzo wa vitu vyote. Mtu wa kwanza kuumbwa. Kusudi msijisumbue sana, mnaweza achana na hivi. Mfuate masomo mwanze andika venye niko nasema. Tuko mu introduction. Mtu wa kwanza kuumbwa iko ndani ya kitabu cha Mwanzo. Vitu vyote vyenye viko ndani ya kitabu cha Mwanzo. Yaani kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mianzo ya vitu vyote. Bwana atusaidie. Halafu kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinaonyesha vile vile mwisho wa vitu vyote na kuanza tena dunia mpya na mbingu mpya. Tumesoma andiko linasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Tunaona jinsi Mungu alianza. Na alafu tunaona andiko lingine linasema nikaona mbingu mpya na dunia mpya, ambao kwa sababu mbingu ya kwanza na dunia ya kwanza vimepita na hakukuwa tena bahari. Na halafu tunapokuwa tunajifunza juu ya matukio ya siku za mwisho wa dunia, tunaona yale mambo mbalimbali itafanyika ili dunia ifikie mwisho wake. Bwana tusaidie. Tunaona matendo na kazi mbalimbali, matukio, maevenema mbalimbali zitafanyika kusudi dunia ipate kuisha. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na Yesu alisema katika kitabu hiki cha Mathayo juu ya dalili za kuja kwake. Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka 39. Mathayo sura 24 mstari wa 3 mpaka 39 inatupatia dalili za kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Dalili ni nini? Mtu mmoja anaweza nijibu kidogo. Dalili, nani anaweza jibu? Ndiyo.
Maana ni kitu kinaonesha.
Ni alama inayoonesha. Bwana atusaidie sana. Dalili ni alama au ishara. Unaweza kuitafsiri vile. Dalili ni alama au ishara. Kwa Kifaransa tunasema les signes. Les signes. Yaani ni zile vionesho. Ni alama zinazoonesha kuja kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukiwa tunakumbuka ya kwamba mwisho wa dunia au siku za mwisho zilianza tangu tu Yesu alipomaliza huduma yake hapa duniani. Bwana tusaidie. Tangu tu Yesu alimaliza huduma hapa duniani akanyakuliwa, siku za mwisho zikaanza. Tangu ile wakati. Ni kusema ya kwamba depuis wakati ya Pentecost mpaka kuendelea, siku za mwisho zimeanza tayari. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na Biblia inasema sasa juu ya dalili, Mungu hakutaka tu, ingawaje Yesu atakuja bila kuagiza, hakutaka itokee ghafla tu kwa mshtuko. Aliweka masinyi, alama za kutusaidia kuwa na, ni kama ma-indicateur za kutusaidia kutambua kwamba Bwana anakuja. Aliweka vitu vya kutusaidia tuone. Sasa tunaviona tujue Bwana anakuja. Haleluya. Mtaniruhusu sasa tusome. Nitakuomba uende kusoma nyumbani hii andiko yote vizuri pale nyumbani. Mimi nitasoma maandiko machache machache pale. Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka 39. Sitasoma yote, nitakuwa ninasoma maandiko machache machache ambayo nitagusia tu, kwa sababu ziko dalili nyingi za kuja kwa Yesu, na sitasema zote, lakini nitasema baadhi, nitasema sehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo 24 mstari wa 5 ndio nitasoma. Nianze 1 mpaka 5. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea na kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen.
Dalili ya kwanza ya kuja kwa Bwana Yesu ni wale Makristo wa uongo, watu kujisema Mimi ni Kristo. Bwana tusaidie. Yaani wanajipatia ile cheo ya Yesu, wanajilinganisha na kujidai kwamba mimi ni Kristo. Na leo mimi bila kudanganya, nikianza tu hapa kwetu, siku zilipita tu niliona kwenye mitandao mtu tu mmoja wa Ubembe, alizaliwa Ubembe hapa Fizi, anatangaza hadharani kwamba ye ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Akatangaza hadharani tu ye ni Mungu wa tatu. Akasema Musa alikuwa Mungu wa kwanza, Yesu Mungu wa pili, na yeye ni Mungu wa tatu. Bwana Yesu atusaidie. Na journalist akamuuliza, we kama uko Mungu ulizaliwa? Asema na Yesu alizaliwa na Bikira Maria, na mimi nilizaliwa na mama yangu fulani. Akataja jina ya mamake. Akasema sasa we kama ni Mungu unaoaje? Musa alikuwa Mungu akaoa. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Na ukienda maeneo ya Cote d'Ivoire kwa sasa, hata hivi tuko tunasema kuna mwingine pale leo iko anajiita kwamba yeye ndio Kristo. Yaani kama Waafrika kama watu hawamwamini yeye hawawezi okolewa. Anasema Yesu alishamaliza kazi yake na yeye sasa njo Mwokozi wa leo, na kama watu hawamwamini hawataokolewa. Ina maana kwamba hiyo dalili iko inatimia, ilishatimia. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yaani watu kujifanya kuwa Makristo. Na ukienda maeneo mbalimbali ya dunia kuna watu mbalimbali, hata Kongo, Kenya na mahali pengine mdunia utakutana watu wanajidai kwamba wao ndio Mungu, wao ndio Yesu, wao ndio Mwokozi wa ulimwengu. Bwana tusamehe sana. Na siku zilipita niliona wengine wako wanabatiza kwa jina la mtu fulani. Bwana tusaidie. Wanaleta foto ya ule mtu na wakubatiza, wanakutia pale na wanatia ile foto, kisha ndio wanakubatiza. Unakiri kwamba unaamini ule ndio Mwokozi wako na unabatizwa. Zile zote ni dalili. Dalili ingine tuione pale kwa mstari wa 6 na mstari wa 8 hadi mstari wa 8. Mathayo tu pale tumesoma mstari wa 8, wa 6 hadi wa 8 inasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini yule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na tetemeko la nchi mahali na mahali. Bwana atusaidie.
Amen.
Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Yesu anathibitisha, anaendelea kusema dalili ingine ya kuja kwake ni vita. Bwana atusaidie sana. Ni vita, yaani taifa kuinuka juu ya taifa na matetemeko ya nchi na njaa kubwa mudunia. Ile zote ni madalili za kuja kwa Bwana Yesu. Na tukiangalia vizuri hii mambo ya vita mudunia, ukifuata radio na ukirudi hata nyuma miaka iliyopita, utasikia kumekuwa vita mbalimbali za dunia, nchi kupigana na nchi, makabila kupigana wao kwa wao. Ni masinyi za mwisho wa dunia. Na Biblia inasema pia juu ya njaa mudunia mu miaka ilipita, mu 1978, Biblia inatuambia kulikuwa, historia inatuambia kulikuwa njaa kubwa Somalia, Ethiopia, hata Tanzania. Watu walikuwa karibu kukulana juu ya njaa. Watu waligonda vibaya kwa sababu ya njaa. Njaa inapiga maeneo mbalimbali ya dunia. Ziko pia madalili, kuko matetemeko ya nchi, matremblement de terre yenye inapiga. Ukifuata Fata mainformation maeneo sawa ya Japon, utasikia kwamba tremblement de terre ilipiga mpaka watu maelfu na maelfu yakakufa. Bwana tusaidie sana. Na zile zote ni masinyi. Na Biblia inasema juu ya dalili nyingine ambao Bwana Yesu anaitaja ni watakatifu kuchukiwa. Mathayo 24:9-11. Watakatifu kuchukiwa. Niko ninakata kifupi kifupi pale tu upate kusikia. Biblia inasema nini? Mathayo 24:9-11. 24 mstari wa 9 hadi 11 inasema, wakati huo watawasaliti ninyi mupate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiwa, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Bwana atusaidie sana. Mathayo 24:9-11. 24:9-11 Mathayo inatuonesha juu ya dalili nyingine pale ya watakatifu kuchukiwa. Biblia inatuonesha ya kwamba tangu tu Yesu alipotoka duniani, wanafunzi wake hawakubakia wanapendwa, wanafurahiwa, walianza mara moja mateso. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Walianza kufungwa, kupigwa, kuuawa, kukatakatwa tu na manyama zinakatwa. Waliuawa, walibakia kufukuzwa, wahamishwe makao. Yaani kanisa limekuwa na matatizo tangu tu Yesu alipotoka mudunia. Na ile iko parmi masinyi. Ukisoma Matendo ya Mitume 7:59, Matendo ya Mitume 7:59, utaona martiri wa kwanza wa kanisa, mtu wa kwanza mwenye aliuawa katika kanisa sababu ya Injili, anaitwa Stefano. Walimupiga tu majiwe kwa anahubiri, wanaanza kumpiga majiwe mpaka akakata roho. Acte 7:59. Na Biblia inasema haiko yeye tu, mtume Yakobo alikatwa shingo tu pale Yerusalemu akiwa anahubiri. Herode akamshika akakata shingo, mtu akakufa. Wakamkatakata tu vipande vipande mpaka mtu anaisha yewote. Bwana tusaidie. Unaweza soma ile Matendo ya Mitume sura 12 na mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 4. Ndiyo. Ukisoma hata Matendo ya Mitume 16 16 mpaka 24 utaona Paulo na Sila. Matendo ya Mitume 16:16. Ndugu Chance, nahitaji uwe na nafasi ya kuandika, hapana mtelefoni. Kae na biki ndio tulisema jana. Hapana vile. Wende tafute. Biblia inasema Paulo na Sila katika Matendo ya Mitume 16:16 waliwekwa gerezani wakishapigwa na kufungwa. Yaani mateso ya kanisa haianzi leo. Ilianza tu juste wakati Yesu alitoka duniani na watu wanafunzi wake walianza chukiwa. Na ile pia ni dalili. Tukisoma katika kitabu hiki cha Ufunuo sura 2 mstari wa 7, Ufunuo 2:7, Ufunuo 2:7. Niko nafungua hapa. Biblia inasema hivi, tafadhali 2:10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mujaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana atusaidie sana. Yaani ziki kwa kanisa ilikuwa ni kama chakula, mateso kwa waamini ilikuwa ni kama chakula. Bwana tusaidie sana. Na hii dalili ilitimia. Ukiangalia mitume wa Yesu wote walikuwa wangapi? 12. Bwana tusaidie sana. Hawa wote 12, mumoya tu ndio alikufaka kifo yake yepeke. Anazeeka, anakufa, anagonjwa, anakufa. Ni wale wengine bote waliwauaka. Bwana tusaidie sana. Wale wote 12, na huyu mmoja mwenye naye alikufa kwa uzee, nijue ilishindikana auawe, ni kwa sababu naye aliwekwa ndani ya ngunguru ya mafuta, bakamupiga akachemuka chemuka, hakukufa. Bakamutosha bakatobola macho, hakukufa. Bakamutupa mukisanga Patmos kama mfungwa, akabakia kule. Mwisho bakamutosha bakamwacha arudie. Njoo Yohana bakamwacha arudie, akaenda ishi tu mwinchi yao, baadaye akakufa. Bwana tusaidie. Lakini wengine tukamate sawa Petro, na kamata tu mifano michache. Petro walimushika na wakamwambia tutakusulubisha tu vile vile Bwana wako alisulubiwaka. Yeye akawaambia hapana, mie kwa kumheshimia Bwana Yesu mimi naitika ndasulubiwa, lakini musiniweke kichwa yulu gisi mlimtiaka, munitie mie kichwa chini, migulu yulu. Yesu sasa bakamutia kumsalaba ya hivi. Mna yule msalaba ya hivi, ya X, hapana ya hivi, msalaba ya hivi, yaani miti miwili yenye ya foi. Merci beaucoup, ya foi. Wakamsulubisha namna ile kwa msalaba ya hivi, wakamsulubisha Petro vile, migulu chini. Alama ya kuongeza ni hii, hii ni ya kuzidisha. Bwana tusaidie sana. Petro alikufa vile. Bwana tusaidie sana. Mtume sawa vile Mathayo naye aliuawa kwa kukatakatwa tu. Bwana tusaidie sana. Banamuchomeka chomeka visu mpaka akakufa. Tena hawata kuchomeka kisu limoya, banakuuliza eske banakuchomeka swate moya sai na hawata kutunza, damu iko natoka na banakuacha hata saa 3 uko unateseka, au saa 4 kisha wanarudia tena wanachomeka ingine. Yesu unapenda Yesu au hapana? Bwana tusaidie. Kuna wengine wenye waliwafungia ufarasi ikakimbia tu, wanamfungia gusa ile farasi ndio ilikuwa sasa magari ya ile wakati. Tuseme leo wanakufungia kugari, kisha wanakimbiza gari na wewe inaenda na kuburula, inaenda na burula mtu mpaka kisa atakufa. Bwana tusaidie. Ukilalamika mimi namkatala Yesu, basi banasimamisha, watakuacha. Mimi ukisema ningali tu wa Yesu, banaendelea mpaka sona kata roho.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna wengine sawa Yakobo ule mdogo yake na Yesu, yeye naye sasa alitaka kumuua, wakampandisha kumunara karibu ya 30 metre kule yulu, na wakamwambia unampenda Yesu? Akasema nimemtumikia niko kijana na hayanitraire hata siku moja. Wakamwangusha chini. Kutoka kule yulu wanamkutana na ikala hapa chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanamkutana na kaa hapa chini, iko tu anazungumza, hakuvunjika, hakuna shida yoyote. Alafu njoo wakaanza kumkata kata mpaka akakufa. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi wa Mungu wote walikuwa watu wa kuchukiwa na dunia. Na nikwambie hata leo, mimi sisemi mitume wote walivyokufa kwa sababu haiko somo yetu. Hata leo watu wa Mungu wanachukiwa. Kama unataka dunia hii kuchukie, uanze pendeza tu Mungu. Hakuna mtu wa Mungu wa vrai mwenye anapendewa na watu yote. Et d'ailleurs, wale watu wasioamini wanawachukie wale waamini sana. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hiyo pia ni dalili nyingine ya kuja kwa Bwana Yesu ambao Yesu mwenyewe aliitaja. Dalili ya nne, nilisema nitasema zichache, sitasema zote. Dalili ya nne ambao Bwana Yesu aliitaja tunaiona Mathayo 12, Mathayo 24:12 hadi 13. Mathayo 24 12 à 13 inasema hivi: kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amen. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Dalili nyingine hapa ni ile ya kuongezeka kwa maasi. Bwana atusaidie. Kuongezeka kwa mabaya katika dunia, na ambayo itasababisha hata watu kupendana iwe imepunguka. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hii dalili ya maasi kuongezeka, hatuwezi sema kwamba haiyatimii. Bwana Yesu atusaidie. Hatuwezi sema kwamba hii haiyatimii. Ilishatimia. Maasi leo yanaongezeka duniani, na maasi makubwa ambao tunaweza kuyataja leo ambao iko mdunia ni uzinzi, ushoga. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo watu wako wanafanya uzinzi mu manchi zingine, uzinzi iko legal, inaruhusiwa na sheria ya serikali, na makahaba wanapewa hata barua ya kuwatambua kama huyu kazi yake ni kahaba, na wanalipa kodi, bana batakse kwa ile kazi. Bwana tusaidie.
Amen.
Mu mainchi ingine fille anaweza kuja na copain wake na wazazi wako tu msalon, anawaambia tu bonjour papa, bonjour mama, na nenda wapi? Na wanatoka na wazazi wanawapa chakula, wanakula, wanatawanyika.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Huko mainchi nyingine ambayo walisharuhusu kufanya ndoa ya mwanaume na mwanaume, inawekewa muhuri, serikali inaitangaza, na ukienda kueta civil kukomini banakuandikia mariage civil ya mwanaume na mwanaume wala mwanamke na mwanamke, na hata makanisa ingine inaibariki.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu atusamee. Bwana Yesu atusamee.
Musamaha.
Yesu alisema hiyo ni dalili nyingine inaonyesha kwamba yuko karibu kuja. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na hii dalili nitakuonesha kidogo vitu ambavyo vilifanyika. Nitakupa sehemu tu chache hapa. Muinchi sawa Almanya, muinchi sawa Almanya kuko wameorozesha makahaba wako zaidi ya 400,000 benye bako rekoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Benye banahudumia wateja 1 200,000 par jour. Eske munaelewa ile? Bakahaba 400,000 wenye wanafanya uzinzi na wanaume 1,200,000
Wasi.
kwa siku, na hawa wanaingiza mfuko ya serikali unayoa franka ngapi kwa mwaka? Wanaingiza 18 millions de dollars, 15 millions ya maero kwa mwaka. Ndio lete inapokea kutoka kuma mwinchi tu ya Almanya. Bwana Yesu atusamee.
Amen.
Mwinchi sawa Bangladesh, karibu 90% ya watu wanaishi maisha ile ya uzinzi tu na uasherati na machafu ya kila aina. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hii dalili ya machafuko kuongezeka, maasi kuongezeka. Leo kuko mainchi yenye na reconnaître mtu anaweza fanya ndoa na imbwa, mtu anaweza fanya ndoa na pusi, nguruwe, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Yesu tu anajisikia. Bwana Yesu atusamehe. Mwanamke anaweza itika olewe na imbwa, mwanaume anaweza itika oe imbwa. Na kuna mainchi na mafasi zingine zenye zina reconnect, zinajengwa tu, banajenga lunyumba tu la kufanyia uzinzi na maimbwa, uzinzi na mambuzi, uzinzi na makondoo. Ukifika tu unalipa, unataka mbuzi au kondoo, unaenda huko. Bwana atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwa sababu ya maasi kuongezeka katika dunia, upendo ya watu wengi itafanya nini?
Itatoweka.
Itapoa. Itapoa. Na Yesu alisema mwenyewe nini? Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakuwa katika wakati wetu. Unajua wakati wa Nuhu ilikuwa uzinzi ilikuwa kutope, mpaka na wale malaika walioanguka wakaanza kwa kuzala na waafii.
Bwana Yesu atusaidie. Mpaka watu wakaacha kutumia ile tafadhali. Wakati wa Nuhu dunia ilikuwa chafu, na Yesu anasema hata vile ilivyokuwa wakati wa Lutu, vile ilikuwa wakati wa Nuhu na vile ilikuwa wakati wa Lutu, ndio itakuwa wakati mwana wa Adamu anataka kuja. Ilikuwaje wakati wa Lutu? Wakati wa Lutu njo wakati walianza ile mambo ya kuzini mwanaume na mwanaume. Njo wakati ya Sodoma na Gomora. Njo wakati walianza kuzini mwanamke na mwanamke. Mpaka bale batu ba malaika wenye Mungu alituma kuchoma Sodoma. Sasa wanalala mu nyumba ya Lutu busiku, babita ya ile muji ya Sodoma bakakwe bakasema hapana, utupatie wale batu, utupatie wale batu walikuya hapa, tunataka tubajue. Kubajua kibiblia ni kujuana nao kimwili, tena ni wanaume. Bwana atusaidie. Ilikuwa intervention ya Mungu kusudi wasifanye lile tendo kwa wale watu, lakini walikuwa wanakusudia hiyo. Ni wakati wa Lutu njo watu waligeuza matumizi ya asili ya mwanamke. Mwanaume anaanza kujuana na mwingine huku nyuma. Bwana Yesu atusaidie. Na kuliko mume ajuane na mke katika njia ya asili ya kawaida, anajuana naye munjia yenye haiko ya yenye Mungu aliweka. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo hizo machafu zote leo haikuhadisi, leo njo maisha yenye na yala fasi mingi. Bwana Yesu atusaidie. Cha kuogopesha, hata watu wenye wanasema ni Wakristo wamoja utawaona wako maile mapratiki na wanajiita kwamba wako Wakristo, na hiyo ni shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafadhali kidogo. Dalili nyingine ambayo Bwana Yesu aliitaja tunaipata hapa kwenye andiko la chini tu pale, ni Injili kuhubiriwa ulimwenguni mote. Mathayo 24 mstari wa 14. Injili kuhubiriwa ulimwenguni mote. 24:14. Mathayo 24:14 nasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana atusaidie. Yesu akiwa anasema juu ya dalili au alama za kuonesha kuja kwake, kuhubiriwa injili dunia nzima ilikuwa pia miongoni mwa dalili. Na mtu mmoja anaweza jiuliza, eske leo injili ishahubiriwa dunia nzima? Eh? Pas presque. Ndiyo. Bwana atusaidie. Kwa ulizo ya kusema watu wote walishaokoka, ndio tunaweza sema hapana. Mais eske injili ilishahubiriwa dunia nzima? Ndiyo. Nataka kujifasiria. Mitume wanafunzi wa Bwana Yesu walihubiri dunia nzima. Hakuna nafasi kwenye wakufikisha injili. Ukisoma historia ya kanisa, mtume sawa Andrea alikufiaka Ende. Ende leo ni watu hawaamini, lakini alikufiaka kule.
Maana alihubiriaka kule Andre. Mtume sawa Matayo alikufia Ulaya, wengine walikufia ma Bangladesh ma première na deuxième siècle, troisième, deuxième na troisième siècle, karne ya kwanza na ya pili, ya tatu, siège kubwa ya kanisa, kituo kikubwa ya kanisa ilikuwa kwa Egypt. Leo Egypt ni nchi ya Uislamu, lakini ku deuxième na troisième siècle pale njo kanisa ilikuwa, donc ile njo ilikuwa eneo kubwa ya kanisa, kwa sababu après vita kuuawa wao Wakristo wengi Yerusalemu walikimbia na wakahama, wakatosha siège ya kanisa Yerusalemu, wakihamisha mu Afrique du Nord, ile Malibi, ile Maethiopie, ile Maroc, ile yote maeneo ile yote ilikuwa ni maichi ya Ukristo. Me Waislamu walikia sasa wakakamata ma 5e 6e siècle, wakaanza kukamata ile nafasi. Bwana tusaidie sana. Lakini kabla ya pale, hiyo maeneo yote ilikuwa maeneo ya Ukristo. Pour dire mitume walihubiri dunia nzima. Paulo mwenyewe kwanza anasema nimepeleka injili maeneo yote ya ulimwengu. Alizunguka na walieneza injili. Ile ni jibu ya kwanza ya kusema kwamba dunia, injili ishahubiriwa dunia yo. Jibu ya pili, tuko leo na internet. Hivi vitu niko hapa, teknolojia inaniruhusu, ninaweza kuwa niko nawafundisha hapa na mafundisho yale nikayapana dunia yote ikaifuata, fasi yote mdunia ikaifuata. Kwa sasa teknolojia inatupatia ile uwezo. Injili iko inahubiriwa kwa internet, inahubiriwa kwenye television, inahubiriwa kwenye radio, inahubiriwa hata leo kwa Facebook, Instagram, mitandao ile ya kijamii. Pour dire hakuna mtu mudunia anaweza sema mimi sikusikiaka hii. Hakuna. Bwana tusaidie. Anaweza ikatala, lakini alishaisi. Ndio vile. Sasa ile mawazo ya kusema kwamba dalili ya injili kuhubiriwa dunia mzima haijapita ni mafundisho ya kulalisha watu busingizi, ya kuendelea kuambia watu Yesu hayakuya, hamuyaone injili ya enea dunia mzima, mubakie tu kwanza mazambi yenu, muendelee mabaya. Ni ya kupotosha watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kile ninachojua, hakuna kinachomzuia Bwana akitaka kurudi leo anaweza rudi, kwa sababu dalili zenye aliweka zilishatii. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunachojua ni kwamba, na unavyoangalia hata hali ya kanisa lilivyo leo, tuko mwa ile picha yenye Yesu alidécrire mu Matthieu 25. Mathayo 25. Alisema juu ya mabikira 10. Wamoja wapumbavu, watano wapumbavu na watano wenye busara. Wote walilala. Na ukiangalia vizuri leo, kanisa ni kama linalala. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa ni kama liko katika usingizi, hawajui ya kufanya. Wakristo wako mtatonma, wako mkupapasa papasa. Bwana tusaidie. Na Biblia inasema wakiwa wanalala, kelele ilikuja ikasema, lamkeni Bwana na njoo. Wakalamuka, wakaanza washa mataa yao, kwanza washa mataa. Njoo pamoja na jitu, kumbe hatukuweka mafuta. Sasa tulilala. Ndio wengine wanakutana tuko na mafuta kidogo yenye inatutosha shi peke, hatuwezi patia mtu mwingine. Njoo wakaingia katika karamu na wale wengine wakabakia. Bwana Yesu atusaidie. Leo tuko na watu mkanisa hawakuchunga yale mafuta ya Roho Mtakatifu.
Na wako tu pale, wako tu wanahesabia miaka kanisani, wanahesabia vitu walishafanya juu ya Mungu, lakini Roho Mtakatifu ndani yao hawachunge na hawajali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hii pia ni dalili nyingine ya kuja kwa Bwana Yesu ambayo iko inatimia. Bwana atusaidie sana.
Msaada.
Siyawapata. Bwana atusaidie sana.
Amen, amen.
Dalili nyingine Yesu alisema ni ile ya chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu kuingia mahali patakatifu. Mathayo 10:24, 24, 15, nitashuka kidogo pale. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo wale walio katika Uyahudi wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Chukizo la uharibifu leo, ingawaje kihistoria kuna kile inatafsiria juu ya watu waliojenga hekalu na kuweka sanamu ndani ya hekalu na jinsi itakavyofanyika wakati mpinga Kristo atakavyokuwa anatumika, lakini kwa kanisa leo kuna alama fulani fulani zinavyoonyesha uharibifu ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mfano ni hii. Leo tuko na manabii wanaojiita manabii wengi, tena wa uongo. Na ya ajabu sana vile nasema watadanganya wengi. Tuko na wahubiri wa shetani wanaohubiria kanisani. Wanahubiri injili isiyowapeleka watu kwenye toba. Wanahubiri injili yenye haiwapeleki watu mbinguni. Wanahubiri injili ya kuwapendeza watu, wa kuwapendeza tu watu. Injili ya kutaka watu wapende dunia, injili ya kutaka watu wafurahie raha za maisha, injili ya mafanikio tu, na injili ya kwenda Ulaya, injili ya kuolewa, injili ya kujenga. Ndiyo kuvipata haiko mbaya, lakini kumbuka wakati wa Nuhu Biblia inasema walikuwa wakila na kunywa, kuoa na
Olewa.
mudistraction tu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakati wa Lutu walikuwa wakioa na kuolewa, kujenga na kupanda.
Olewa.
Walikuwa tu mwa ile dunia, walikuwa tu hapa, wanajua dunia hapa ni kwetu na tutakaa hapa milele.
Amen.
Na hizi injili zinazohubiriwa leo kuwafanya watu wapende dunia tu, ni chukizo la uharibifu limeingia wapi?
Makanisani.
Leo tuko na watu wako wanaleta mafuta ya upako, mai ya upako, na mwingine alitengeneza makeke za upako. Anaziombea, anakuambia hii keki kuna upako hii, ukiinunua na maisha yako inapona. Ale uinunue, leta $50 na unaachilia pesa, anakula. Bwana Yesu atusaidie. Na hizi ni udongo za upako analeta, na mswari ya upako. Bwana atuhurumie sana. Na chumvi ya upako walileta, na chumvi ya upako. Nalijibu vizuri.
Jiwe takatifu.
Na nyoka ya upako. Bwana atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen, amen.
Ile yote ni masketch, mateatre siku tunafanyika wapi? Kumazabahu.
Ndio.
Kachumvi ka upako, analeta saki yake ya chumvi hapa, anaiombea na anaambia mwanadamu, utanunua hapa tu kijiko mmoja, leta 5000 francs. Ale. Na Wakristo hivi nao walishaka kuwa sijue namna gani, wanakongolekana wengi sana, wanakuja kuleta pesa, mtumishi anatia kwenye mfuko, anaenda zake. Utamshangala kesho iko analewa pombe na zile pesa zenye aliwaambia za nini.
Za upako.
Unamshangala kesho alichukua hoteli na kabinti kamoja tena kamkanisa, wapi muhoteli na ile pesa ya nini?
Ya upako.
Sasa utasemaje kwamba kanisa ya dunia haitaisha? Machukizo imeshakuwa ya ajabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini watoto wa Mungu, Marko 8:36 nasema atafaidia nini mtu? Atafaidia nini mtu kupata ulimwengu wote? 8:36. Kwa maana itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Mi sichukie mafanikio, sichukie kwamba tubarikiwe, sichukie kwamba tunaweza omba Mungu atupatie vitu vya dunia kwa sababu ni muhimu kwa kuendelesha Injili, lakini havipashi kuchukua nafasi kubwa katika mioyo yetu kiasi kwamba tumkosee Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wengine leo wanatafsiri uungu kukuwa na vitu. Kama hauna gari, hauna Mungu. Kama hauna koti nzuri, hauna Mungu. Kama hauna kiatu nzuri, hauna Mungu. Kama wewe hauna nguo ya bien, kama hauna nyumba, maanake Mungu hakujue. Bwana Yesu atusaidie sana. Eske mnajua kama hata Yesu naye alipangaka nyumba? Na Paulo alipangaka nyumba. Mnajua vile? Na ndio watumishi wa Bwana.
Pale ni utawala wa mila.
We, utawala wa miaka 1000. Tutajifunza vile vyote, lakini niliacha tu picha ndogo pale. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu watoto wa Mungu tukumbuke ya kwamba tuko kwenye mwisho wa dunia, na hizi dalili zinapokuwa zinatimia kwa macho yetu, Biblia inasema nini? Asomaye nafanye nini?
Afahamu.
Asomaye nafahamu. Paulo naye analeta dalili chache hapa. Sitasema zote zile dalili ambazo Yesu alizitaja, niliwaambia, lakini Paulo naye analeta zichache. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza mpaka 5. Timotheo wa pili 3:1 hadi 5. Timotheo wa pili 3:1 hadi 5 inaandikwa hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya amani, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kupenda Mungu, wenye mfano wa kumcha Mungu lakini wanakana nguvu za Mungu. Hao nao ujiepushe.
Nao.
Bwana tusaidie.
Amen.
Hizi nazo ni dalili zenye Paulo anataja. Bwana tusaidie. Eske tukiangalia leo haiko njogi si watu wako Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko njoo tabia zenye ziko ndani ya watu. Eske watu wa leo wako na shukrani?
No.
Eske watu wa leo wanapenda Mungu kushinda anasa? Alika tu fete, uone kama utakosa watu. Mealika mkutano. Bwana Yesu atusaidie sana. Fete wapi? Kule kunini? Kulamani. Useme taanza 15h, utaona depuis 14h.
Mpaka 13 na 13.
Eh? Bwana atuhurumie sana. Tuona umeshajaa pale. Eske watu wa leo wanapenda amani?
Hawataki kabisa.
Kusalitiana sinjo inayala. Mnakubaliana na mtu hivi, kesho anageuza makubaliano. Sinjo usaliti. Anafanya contraire na venye mlipatana. Ulimpa confiance anakutrahir. Njo tabia za watu wa siku
Za mwisho.
za mwisho. Ni watu wenye wanajipenda wenyewe, wanapenda fedha, wanapenda kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana. Mungu atuhurumie sana. Hizi zote tunazoziita dalili za kuja kwa Bwana Yesu. Na tunavyosema dalili ni kama basi kengele ya kutuambia kengeuka, Bwana Yesu ana.
Kuja.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unapoona tu zinatimia, ziko nyingi na sikuzitaja zote, lakini nimetaja mmoja, anikumbushe zile nimetaja haraka haraka. Mwenye aliandika, mwanafunzi mzuri, anikumbushe dalili zenye tumetaja.
Tetemeko la nchi.
Ya kwanza ni watu wa uongo.
Watu wa uongo ndio ya kwanza.
Singiziano.
Eh?
Mwalimu.
Singizio ya njaa.
Twende ya kwanza,
Ya kwanza ni watu kujifanya kama vile Mungu.
Makristo wa uongo. Asante sana. Ndio vile. Ya kwanza ni Makristo wa uongo. Yaani Makristo wa uongo. Wale watu wanajiita mimi ni Kristo. Na niliwaambia jinsi watu wako wanajifanya kuwa Kristo. Wanakamata ile nafasi ya Mungu na wanataka kwamba waabudiwe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ya pili tumesema taarifa za vita, njaa na matetemeko ya nchi. Tumeona ile Mathayo 24:6-8. Alafu ya tatu, twende mbio, nataka kukamata pointi inayofuata pale.
Watakatifu kuchukiwa.
Kuchukiwa. Watakatifu kuchukiwa na kuuawa. Okay. Ya nne,
Kuongezeka kwa mabaya nayo itasababisha
upendo wa wengi kupoa. Asante. Kuongezeka kwa mabaya ambayo itasababisha upendo wa watu kupoa. Ya tano,
Injili kuhubiriwa.
injili kuhubiriwa. Ya sita,
Chukizo la uharibifu.
chukizo la uharibifu na manabii wa uongo. Bwana atusaidie sana. Sijui kama mnaelewa tofauti ya nabii wa uongo na yule ambaye amejifanya Kristo. Mnaielewa? Yule ambaye anajifanya Kristo, yeye hajiite nabii. Anajiita kuwa na cheo sawa na Yesu. Anajiita kuwa sawa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Huyu ndiye anajifanya kuwa Kristo. Na manabii wa uongo ni wale watu wanafanya miujiza za uongo, matendo mabaya kwa jina la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Leo hii tuko na watu wenye anaenda fasi wanampagala kama nini watampagala, anaingia tu mkanisa ili sifitu afanye hivi. Kama mulikuwa pale watu saa wote wanaklibite chini. Bwana atusaidie sana.
Na hakuna pepo inatoka. Bwana atujalie neema.
Amen.
Alafu tukamate sehemu ya pili. Sijui kama mnaniruhusu, kuna bakia dakika 40 mbele tufunge. Bwana asifiwe. Sehemu ya pili tutaisoma katika kitabu hiki Injili Wathesalonike wa kwanza. Tuangalie juu ya kunyakuliwa kwa kanisa. Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18. Premier Thessaloniciens 4 13 à 18. Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18. Inaandikwa hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mukahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, ya kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Amena. Haleluya. Asante sana. Andiko la pili tutasoma pale liko kwenye Wakorinto wa kwanza 15 51. Wakorinto wa kwanza 15 51 hadi 57, ambayo inasema hivi. Wakorinto wa kwanza 15:51 inasema, angalieni na waambieni nyinyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sherti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokufa, kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi e mauti kushinda kwako? U wapi e mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amena. Haleluya. Tusome maandiko ingine mawili hapa. Yohana wa Injili, Injili ya Yohana 14 1 hadi 3, 1 hadi 3. Jean chapitre 14 verset 1 jusqu'à 3. Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami naenda niendako mwajua njia. Amina. Ufunuo 3:10, 3:10 Ufunuo, maandiko ine tunasoma pale inahusu kunyakuliwa Kwa kanisa. Ninaweza soma ingine moja zaidi ya ile kwa 5. Ufunuo 3:10 nasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke kwa saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya uso wa nchi. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke kwa saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya uso wa nchi. Bwana atusaidie.
Amen.
Andika Yohana wa kwanza 3. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijaonekana bado tutakavyokuwa, lakini twajua atakapofunuliwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Amen.
Amen.
Hapo ulisema Ufunuo.
3:10.
3:10.
Kunyakuliwa kwa kanisa ni tukio ambalo litatokea kwa siku na saa ambayo hakuna mwenye anaijua. Bwana Yesu atusaidie. Hii kunyakuliwa kwa kanisa ni tukio lenye litafanyika mbele ya ziki kubwa kuanza duniani. Ni tukio litafanyika mbele mpinga Kristo aanze kazi. Eske tunasikilizana?
Atuelewe kwa kunyakuliwa kanisa ni tukio.
Kunyakuliwa kwa kanisa itafanyika mbele ya ziki kubwa kuanza. Ile ni kitu cha kwanza unapaswa andika. Kunyakuliwa kwa kanisa itafanyika mbele mpinga Kristo aanze kazi. Mbele ya ziki kubwa kuanza ni kitu cha kwanza. Mbele ya kanisa mbele ya mpinga Kristo kuanza kazi. Kunyakuliwa kwa kanisa itafanyika siku na saa ambayo hakuna mtu anaijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kunyakuliwa kwa kanisa itafanyika kwa muda mfupi sana. Kwa muda mfupi sana. Biblia inasema juu ya kufumba na kufumbua. Kufumba na kufumbua ina maana gani? Kufunga macho na kufungua. Kila mtu afunge macho na afungue. Funga tu na ufungue. Okay. Yaani mwa ile muda yenye unafanya kwa kufunga macho na kufungua ndio muda yenye kanisa litanyakuliwa. Ile operation itafanyika mwa ile muda. Ndio maana hao watu wanasemaka, wewe unaenda mbingu nitakuparamia kako. Wanajidanganya. Ndio hataiwaka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hawataiwa saa ngapi itafanyika. Itakuwa ni kufumba na kufumbua. Na nini itafanyika? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Paulo anatuambia hivi, sisi tulio hai hatutawatangulia wale wenye walishakufa katika Kristo. Benyi baku banaamini Yesu, kama Yesu parapanda inalia leo, sisi ambao tunaamini Yesu leo hatutaenda mbele ya benye walishakufa na banaamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wale wenye walishakufa na wanaamini watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa kwanza. Na wakishafufuliwa, sisi wenye tuko wazima tunabadilishwa. Tunakuwa transforme. Tunavala mwili ya utukufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunavala mwili yenye haiwezi haribika. Ndio.
Kwa hiyo pale kunasema kama
Ongeza sauti.
Sauti na kwako kwa jina la Yesu funguka. Pale wanasema kama nani Yesu bale walitangulia wataingia ufalme wa Mungu wa kwanza.
Hapana, habataingia wa kwanza.
Hawataingia wa kwanza.
Hatutabatangulia, tutaendea sote pamoja.
Mimi natafuta uliza hivi kwa juu batufundishake waseme nani bwana harusi atachunga kwa juu bale walikufaka biko kwa nafasi pa magonjeo.
Ndiyo.
Bwana harusi atachunga tunaendelea sote mbinguni.
Ndiyo.
Ndio ni kwanza nasema kama hao watatangulia kwanza kisha baadaye tunafuata. Nenda ni confirm.
Asante sana. Wakati ya kunyakuliwa kwa kanisa, Paulo anasema nini? Anasema hapa kwa Wathesalonike mambo hii, mfuate vizuri, nitaparudia tupasikie. Kwa Wathesalonike wa kwanza 4 anasema hivi, mstari wa 15, tuanzie mstari wa 16. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana atashuka, hata kuya hapa kudunia sana kuya kutwala kanisa. Hapana. Hatafika hapa, atabaki hewani.
Tutamuona.
Haiko watu wote watamuona. Wakati Yesu atakuja kutoa kanisa, atakuja kutoka mbinguni. Tunaposema mbinguni, yani anatoka pale katika mbingu, makao ya Mungu. Anakuja katika anga, muhewa, na malaika wanamsindikiza, tarumbeta inalia. Bwana tusaidie. Halafu wale walikufaka na wanaokoka wote wote wote, wazungu, weusi, weupe na wengine wanafufuliwa. Na wale wenye wako wazima mkwe zote za dunia benye wanaamini Yesu, pale pale wanakuwa transforme. Na wakati wanakuwa transforme, wanabadilishwa, ndio sasa wote kwa muda ule usioenea dakika wananyakuliwa wote, wanaenda mara moja.
Mamu wewe.
Wanamkuta Yesu wapi? Hewani. Bwana Yesu atusaidie sana. Benye walikufa muzambi habatafufuliwa ile wakati. Wenye walikufa hawaamini Yesu hawatafufuliwa kwa ule wakati. Lakini wale waliamini Yesu ndio watafufuliwa. Wale wenye waliokoka ndio watabadilishwa. Wenye hawakuokoka watakuwa tu wanabakia mdunia. Utashtuka tu labda mlikuwa tu na mtu munjia mnatembea, yeye ni anaokoka ni Mkristo na huyu ni mpagani, wako tu wanapiga masolo, anamwangalia haiko tena. Bwana Yesu atusaidie. Labda wengine walikuwa mugari wako wanaenda tu, peut-être chauffeur ndio anaokoka, ale anaenda accident. Bwana atusaidie sana. Peut-être mwavyo pilote ndio alikuwa anaokoka anaenda. Bwana atusaidie sana. Ile siku itakuwa debandade. Bwana atusaidie. Samu ya bibi ndio anaokoka, bwana haokoke, puf. Balikuwa mkitanda banalala, et c'est possible wamwe watakuwa banalala, bengine bako makazi parce que dunia sai kuku benyi bana bakali banasinzia. Bwana tusaidie. Sai kuku bengine buonjo banatanda lala. Ni kusema kama Biblia inasema umoja utakuwa wanalala, wengine watakuwa mashamba, wengine watakuwa wanasaga ngano, iko normal. Kwa sababu dunia fasi moja ni busiku, fasi nyingine ni mchana. Sasa watu mwa ile hali wamoja wanaenda na hakuna wa kuambia mwenzake bwana mimi naenda. Na hakuna mtu atakumbuka unaenda sasa, ngoja unatani acha. Bwana tusaidie. Au muone sali enda. Wanachukuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati ule Bwana atakuja kunyakua kanisa kwa shabaha ya kuliponesha kanisa na ziki kubwa, mateso. Ndio maana tumesoma Ufunuo 3:10 inasema, kwa sababu umechunga neno la subira yangu, na mimi nitakulinda wakati wa mabaya ambaye itaupata
Ulimwengu.
Atawachukua, anawaepusha. Ndio anaona kama ziki, mateso, mabaya inaanza pata dunia, anawakamata, anawakuepesha kidogo. Bwana tusaidie. Na wakati kanisa linachukuliwa, wale wenye walitenda haki wanachukuliwa kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, kumlaki Bwana hewani.
Kumlaki Bwana hewani.
Na wanapofika hewani, mara moja hawaende directement mbinguni. Nafaa kuelewa pale vizuri. Wanaenda
Hewani.
hewani. Mungu yeye peke anajua watakuwa muhewa fasi ga.
Gani?
Ile haiko kazi yangu kusema juu sipayu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Batakuwa tu hewani. Na tukisema, wengine wakisema mbinguni, sasa comprend parce que mbingu inaanzia ku metre. Ukitoka chini hapa kubulongo unafika kwa metro kumbingu.
Ushaka mbinguni.
Huko mumbingu. Lakini haiko mbingu za Bwana. Bwana Yesu atusaidie.
Ndio.
Tunaweza ziita mbingu za kwanza. Bwana Yesu atusaidie.
Mwalimu, niko swali pale.
Oi.
Pale kuna nasema kama.
Ndakupa, lakini niwaachie na maswali, acha nimalize hii kitu. Wakati wananyakuliwa, waandika hayo fasi moja. Wakati wananyakuliwa, watu wote wanaenda mara moja hewani, na wanapofika pale kuna hukumu yenye Mungu Yesu atafanya. Bwana atusaidie. Hii hukumu haiko tena hukumu ya kufanya wamoja waende jehanamu na wengine waingie katika uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapana, ni hukumu ya kuwasaidia wamoja kupata taji. Tulijifunza siku ya tano, mtumishi wa Mungu Pastor Kiyaya ametufundisha juu ya taji ambazo watapata watakatifu, lakini natamani tujifunze kidogo tu juu ya hukumu. Wakorinto wa kwanza, tafadhali, Warumi 14:10. Warumi 14:10. Wakati tu Yesu anachukua kanisa kwenda mbingu, kutafanyika hukumu. Hukumu ile haiko ya kuwarudisha tena jehanamu au duniani, lakini ni hukumu ya kupima matendo na kazi yenye kila mtu alifanya wakati aliokoka. Bwana atusaidie. Tunaweza soma. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Bwana atusaidie. Sisi sote hapa, Paulo haseme na wapagani. Sisi sote kama Wakristo, kama waamini. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu wakati tu Yesu ananyakua kanisa, analifikisha hewani, pale pale mbele karamu ya mwana kondoo hayafanyika, anaanza kwanza hukumu. Anaweka kiti ile wanaita kiti cha bema. Anakaa kwenye kiti cha bema kuhukumu kazi za waamini, matendo yenye tulitendaka. Eske uliokokaka ulifanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna hukumu ya adhabu Juu ya wale wenye wanaamini. Hawezi hukumiwa tena waadhibiwe, hapana. Lakini hukumu ya pekee kila mtu atapata mbele ya kiti cha Kristo ni kupata taji, ni kulipwa sasa. Na Biblia inasema sote tutasimama pale, kila mtu sasa wanaanza angalia, ulitoaka sadaka aye, ulikuwa na hubiri aye, ulikuwa naomba aye, ulikuwa nachelewa ibada au hapana, ulikuwa unasaidiana wala hapana. Ile yote ulifanya wanaievaluate. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na Paulo anaenda mbali sana kwa Wakorintho wa kwanza 3, anasema moto ndio itapima. Bwana atusaidie. Moto itapima kazi ya kila mmoja. Biblia inasema hivi kwa sura 3, Wakorintho wa kwanza sura 3 na ule mstari wa 13. Maana siku ile itadhihirishwa ya kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata zawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana atusaidie. Biblia inatuambia hapa juu ya kupima zile kazi, matendo. Sasa Yesu anaanza pima kila mtu mwenye alifanyaka. Na katika Wakorintho wa pili 5:10, Wakorintho wa pili 5:10, Paulo anazungumza tena, anasema nini? 5:10, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kama ni mema au mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Hii hukumu hapa haiko hukumu ya kwenda jehanamu. Watu walishanyakuliwa, hukumu ile inafanyika hewani na wanapimwa. Ili hukumu kazi yake ni kujije matendo zetu, kupima matendo yetu, kuhukumu matendo yetu. Eske tulifanya vizuri? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaandikia Timotheo wa pili 3:5 anasema hivi: hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Ina maana kuna sheria za kutumikia Mungu, kuna sheria za kutoa, kuna sheria za kuomba, kuna sheria za kuingia kanisani, kuna sheria za kuenda mbele za Mungu, kuna sheria za kuishi sisi kwa sisi kama Wakristo. Na atapima selo jinsi kila mtu alitumika, na naona eske uliheshimia zile taratibu, eske uliheshimia zile kanuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mtu akionekana hakutenda vizuri hatapata taji, na akionekana ametenda vizuri anapewa taji. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hiyo kazi ya kwanza itafanyika wakati tutafika pale hewani. Luka 14:14 ina 12 mpaka 14 inasema nini? 14:12 hadi 14 inasema hivi. Luke 14:12 à 14. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu Nawe utakuwa na heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Tunasikia ufufuo ya wanani? Hii ndio tunitaka ufufuo ya kwanza pia. Ndio sawa wale wenye haki wanafufuliwa, wale wote waliamini Yesu wanafufuliwa. Inaitwa pia ufufuo ya kwanza. Na wanapata haki, wanapata kulipwa katika kiti cha hukumu cha Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kama ulisaidiaka watu, kama ulitoa sadaka, kama ulihubiri Injili, kama ulijitoa kwa Mungu, uliteswa juu ya Yesu, ulivumilia mateso na ukachunga imani, ulipitia mambo mbalimbali, ulikuwa mwaminifu katika utumishi wako, vile vyote vitapimwa. Wanaangalia, eske alikuwa mvumilivu? Eske sali alijaribiwa, alishinda majaribu, alivumilia majaribu? Eske saa alipewa kazi alifanya kwa uaminifu? Eske saa alisaidia watu, hakupenda kujivuna? Bwana Yesu atusaidie. Eske saa alimtukana, alifanyaye? Yale yote inapimwa na alafu unalipwa en fonction ya jinsi ulifanyaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati tunalipwa, labda na nijilimite pale leo, niwaambie nyuma ya kupewa taji, nyuma ya kupimwa hukumu ya Kristo na kupewa taji, nini itafanyika? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nitaachia pale, ile nitaisema kesho. Nini itafanyika kule mbinguni tu, kule hewani, kwa sababu kuna vingine vitafanyika chini hapa, lakini vile kwanza vinafanyika juu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atubariki na Mungu atujalie neema.
Amen.
Mpendwa, tumejifunza dalili za kuja kwa Yesu na zinaonekana wazi kwamba ziko zinatimia. Muda ni muda, Yesu anaweza kuja kutoa kanisa. Eske uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Ile tarumbete ikilia tu saa hii, uko tayari? Njoo ulizo ya kujiuliza kila siku. Na kama hauko tayari, nini inakuzuia usikuwe tayari? Tengeneza basi, ondoa ile. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Uwe tayari kusudi atakapokuja upate kunyakuliwa pamoja na watakatifu. Hakuna mtu ambaye hajaamini Yesu ambaye atanyakuliwa. Hakuna. Ni wale wataamini Yesu ndio waliamini Yesu ndio watanyakuliwa. Ni wale walichunga maisha matakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wale watu walitubu na kuungama dhambi kila mara walipokutana wamekosea, ndio wenye wataenda. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu pia naye ajiangalie na ajiweke tayari kwa kuja kwa Bwana. Haleluya. Tutafanya maombi. Ujiombee, uangalie kama kuna jambo lolote linaweza sababisha linakufanya usiwe tayari kuja kwa Bwana. Wakati Yesu anaweza kuja saa hii, kama kuna kitu unaona.